Akitangaza ushindi huo, mwenyekiti wa kamati ya Nobel Berit Reiss-Andersen amesema kuwa janga la virusi vya corona limeongeza hali ya njaa kwa mamilioni ya watu kote duniani na kuomba serikali za dunia kuhakikisha kuwa WFP pamoja na mashirika mengine ya kutoa misaada yanapata ufadhili unaohitajika ili kukabiliana na tatizo hilo.
Good morning. The need for international solidarity and multilateral cooperation is more conspicuous than ever.
Haja ya mshikamano na ushirikiano wa kimataifa iko dhahiri zaidi hivi sasa kuliko ilivyokuwa hapo kabla.
The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2020 to the World Food Programme for its efforts to combat hunger,
Kamati ya Nobel ya Norway imeamua kutoa tuzo ya amani kwa mwaka 2020 kwa shirika la mpango wa chakula duniani katika juhudi zake za kupambana na njaa, kwa mchango wake wa kuboresha hali kwa ajili ya amani katika maeneo yenye mizozo na kwa kuchukua hatua katika kuongoza juhudi za kuzuia kutumia njaa kama silaha ya vita na mizozo.
for its contribution to bettering conditions for peace in conflict-affected areas, and
Mwaka huu kulikuwa na orodha ya wagombea 211 na mashirika 107 yaliyoteuliwa kupata tuzo ya Nobel kabla ya tarehe ya mwisho iliyowekwa ya Februari mosi. Hata hivyo, kamati ya Nobel yenye utamaduni wa kuweka siri mshindi wa tuzo hiyo inayoheshimiwa sana ulimwenguni ilitangaza mshindi hii leo mjini Oslo. Tuzo inayotolewa ni medali ya dhahabu na takriban dola milioni 1.100,000 za Kimarekani na kukabidhiwa mshindi mjini Oslo katika sherehe hapo Disemba tarehe 10, ikiwa siku ambayo mwanzilishi wa tunzo hiyo Alfred Nobel alifariki. Kupitia ujumbe wa Twitter kwanza, WFP imesema kuwa ushindi huo ni ujumbe muhimu unaokumbusha dunia kuwa kupambana na njaa ni njia mojawapo ya kuhakikisha kuna amani. Na akiwa nchini Niger kwa ziara rasmi, mkuu wa WFP David Beasley alitoka nje ya jengo kutoka mkutano alikuwa anahudhuria na kusherekea ushindi huo na wafanyakazi wote wa WFP, akisema ni ushindi wa watu wote. Na kupitia msemaji wake Thompson Phiri mjini Rome, shirika hilo limesema kuwa ni heshima kuu kuweza kupata tuzo hiyo.
This is a proud moment. The nomination itself was enough, and to then go on and be named the Nobel Peace Prize winner is nothing short of a feat.
Tunajivunia sana ushindi huu. Kuwepo kwenye orodha ya walioteuliwa kupokea tuzo hiyo tayari ilikuwa ni heshima kubwa. Nimelitumikia shirika hili kwa miaka 9 sasa na nimeshuhudia namna watu wanavyojitolea kuleta mabadiliko ulimwenguni.
This is an organization I've served for 9 years. I've seen the extent to which people are dedicated across the globe.
WFP ambayo ni shirika mojawapo ya mashirika ya Umoja wa Mataifa lilibuniwa mwaka 1961 na mwaka uliopita liliwasaidia zaidi ya watu milioni 97 na kutoa resheni bilioni 15 za chakula kwenye takriban mataifa 88 kote duniani. Licha ya juhudi kubwa za kuangamiza baa la njaa duniani kufikia mwaka 2030, wataalamu wanasema namna mambo yalivyo inaashiria huenda lengo hilo lisiweze kufikiwa. WFP imesema kwamba watu walioko kwenye mataifa yanayoshuhudia vita wana uwezekano mkubwa zaidi ya kukumbwa na njaa wakilinganishwa na wale walioko kwenye mataifa yenye amani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika,